Naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo tutakwenda tena kuipitia kwa kina kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi, wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, kwa sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kukusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo. Tuangalie ndani ya